فهنالك عاصم ابن علي الواسطي رحمه الله تعالى من أئمة الحديث. هذا الرجل كان يحضر مجلسه 120,000، 120,000. هكذا كانوا يحرصون على نشر الخير، ولهذا لم تكن الدعوات اليهودية ولا النصرانية ولا غيرها من دعوات أخرى مضلة لم يكن لها أثر سيء في المسلمين، لم يكن لها تمكن من المسلمين، من عقائد المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ama baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. ونحمد الله سبحانه وتعالى على من علينا من النعم الكثيرة التي لا تعد ولا تحصى. Hatuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuneemesha neema zilizo nyingi sana, neema ambazo haziwezi kuhesabika wala kudhibitika, kama alivyosema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala basi hamtaweza kudhibiti. Kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, basi ni juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote ambazo ametuneemesha. Watukufu katika iman, hivi karibuni kuna mmoja katika ikhwa jazahullahu khairan, alinitumia audio ya bwana mmoja Abdallah Humeidi ambaye yupo katika mji wa Mombasa katika nchi ya Kenya, hadana Allahu wa iyah. Katika audio yake ile alikuwa akipeleka mashambulizi kwa Sheikh al-Allama Muhammad ibn Abdullah al-Imam, na baada ya kuipata audio ile nikaona kwamba katika insaf sio jambo la kunyamazia kimya, kwa sababu aliyezungumzwa ni alim min ulama ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo si vyema kuona kwamba a'rad za ahlul ilm watu wanazichezea na kuwazungumza ahlul ilmi vibaya, halafu umma ukawa unawafahamu vibaya maulama kwa sababu ya baadhi fulani ya watu waovu ambao wameamua kuwazungumza maulama kwa ubaya. Katika klipu ile Abdallah Humeid hadana Allah wa iyah ameanza na kusema kwamba kuna fitna ambayo imetokezea katika saha dawia, nayo ni fitna ambayo imetokea katika nchi ya Yaman. Akasema kwamba kuna bwana mmoja aitwa Muhammad al-Imam, ni katika mashekhe wa kule Yaman. Anasema kuna bwana mmoja aitwa Muhammad al-Imam ni katika mashekhe wa kule Yaman, wa hadha haq, kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni mmoja katika kibar ulama wa mashayikh ad-da'wati as-salafiyya fi al-Yaman alladhi lahu juhudun wadiha fiha, kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni katika wanawazuoni wakubwa na katika mashaikh ambao wenye kulingania da'wa salafia katika nchi ya Yaman, na ni mwanachuoni ambaye ana juhudi ya wazi sana katika nchi ya Yaman, wa khasatan fi markazihi Dar al-Hadith bi Ma'bar, hasa hasa katika markazi yake ya Dar al-Hadith bi Ma'bar ambayo ipo katika Masjid An-Nur.
Kwa hiyo kusema kwamba ni mmoja katika mashekhe wa kule Yaman, bila shaka Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni katika mashaikh na ulama ad-da'wati as-salafiyya fil Yaman. Bali ningependa kuzungumzia kidogo kuhusiana na Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh al-Imam Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Ni katika wanafunzi wakubwa miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, Allah amrehemu. Bal Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi ja'alahu fi ahli al-hill wal-'aqd fi an-nawazil. Bali Sheikh Muqbil ibn Hadi rahmatullahi ta'ala alayhi amemjalia kuwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni katika ahlul hill wal 'iqdi pale katika zinapotokea nawazil katika nchi ya Yaman. Na haya ameeleza al-Imam al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi katika wasia wake. Awsa al-Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala بالرجوع إليه في النوازل كما في وصيته ضمن عدد من علماء اليمن وذلك بعد وفاته. Kwamba amehusia Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah watu kurejea kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam pale zinapotokea nawazil katika nchi ya Yaman, katika wasia wake ambao amejumuisha idadi ya maulama wa Yaman, kwamba hao ndio katika maulama watakaorejewa kwenye nawazil, wadhalika baada wafatih, kwa maana baada ya kufa kwake yeye Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kama wanavyosema, washeikhu a'raf bitilmidhihi min ghairihi, na shekhe yeye ndo anamjua zaidi mwanafunzi wake kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa ni katika watu ambao Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah ametoa usia kwamba watu warejee kwake yeye pale zinapotokea nawazil. Bal awsa Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab al-Wasabi rahimahullah بالرجوع إليه كذلك في النوازل كما في وصيته وذكره في أول من يرجع إليه وذلك بعد وفاته. كذلك موصية الشيخ محمد بن عبد الله الوصابي رحمه الله تعالى kwamba watu warejee kwa Sheikh Muhammad al-Imam fi nawazil, pale zinapotokea nawazil, na hilo kama ilivyokuja katika wasia wake, na katika aliwataja akamtaja Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika wa mwanzo kabisa wenye kurejewa katika nawazil, na hilo baada ya kufa kwake yeye Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na wao ndio wanamjua zaidi Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, wanamjua ilmu yake, waraa wake na takwa yake aliyokuwa nayo, na ndio maana wakausia kwamba watu warejee kwake yeye. Na hawa ni katika kibar ulama ad-da'wati as-salafiyya fil Yaman. Wa kama qala Hammad ibn Zaid rahimahullah, na kama alivyosema Hammad ibn Zaid rahimahullah ta'ala, kama dhakarahu al-Khatib rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-Kifaya, kama alivyotaja al-Imam al-Khatib katika al-Kifaya akasema, ahlu baladi ar-rajul a'rafu bir-rajul, ahlu baladi ar-rajul a'rafu bir-rajul, watu Wa mji, watu wa mji ndio wanamjua yule mtu wao. Ahlu baladi rajul, watu wa mji wa mtu, a'rafu birrajul, wao ndio wanamjua zaidi yule mtu, na ndio maana wakatoa hizo wasia ambazo walizotoa. Kwa tufahamu kwamba Sheikh Muhammad Ibn Abdullah al-Imam ni katika kibar ulama wa mashayikh ad-da'wah as-salafiyya fi diyar al-Yamaniyya. Na Sheikh al-Imam Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi athna ala al-Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam fi mawatin kathira. Amemsifu al-Imam al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi kumsifia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam juu ya ilmu yake na juu ya takwa yake na juu ya da'wa yake katika sehemu nyingi sana. Miongoni mwa sifa ambazo wamemsifia al-Imam al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi kumsifia Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahullah ni katika muqaddima wa kitab cha Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kiitwacho Tanwiru adh-Dhulumat likashfi mafasidi ash-shubuhat wal-intikhabat. Katika kitabu hiki mwanzo kuna muqaddima wa al-Allama Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, na akataja mashaikh wa ulama. Baadaye akaja kumtaja al-Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, akasema al-Sheikh ad-Da'iya Muhammad ar-Raimi al-Mulaqab bil-Imam. Katika miongoni mwa mashaikh na maulama wakubwa katika nchi ya Yaman ni Sheikh ambaye mlinganizi Muhammad ar-Raimi ambaye amepewa laqab ya al-Imam. Akasema fahuwa hafidhahu Allah jamaa baina al-ilmi wal-amal wad-da'wa. Sheikh Muqbil anasema rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahu Allah amekusanya baina ya ilmu na amal na da'wa. Amekusanya mambo matatu, amekusanya ilmu na amekusanya amal kwa ile ilmu ambayo aliyokuwa nayo, kadhalika na da'wa. Kisha akaendelea Sheikh Muqbil Ibn Hadi al-Wadi'i rahimahullah akasema walahu min at-tullab ma baina as-700 ila at-800, na yeye ana wanafunzi baina ya wanafunzi 700 hadi 800. Wa amma al-utlatu as-sayfiyya fala ya'lam adadahum illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika mapumziko ya kipindi cha joto, yale mapumziko ya kipindi cha joto, anasema hakuna ambaye anajua idadi ya wanafunzi wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wanafunzi wengi huwa wanateremka katika kipindi hicho cha likizo ya joto, walikuwa wakiteremka kwa Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, na hayo anayataja Sheikh Muqbil katika wakati huo, wakati wake. Ama sasa Sheikh Muhammad al-Imam ana wanafunzi wengi sana, wengi katika Darul Hadith bil Ma'bar, pengine wasiopungua wanafunzi kuanzia 4,000 hadi 3,000 4,000 hawapungui. Akaendelea kusema Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i anasema waqad atat madrasatuhu thimaraha at-tayyiba, na kwa hakika imetoa madrasa yake matunda yaliyokuwa mazuri. Wa huwa hafidhahu Allah qad sabara ala alhizbiyin, na yeye Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hafidhahu Allah kwa hakika amesubiri juu ya mahizbi Hatta ahassa bil khatari ala tullabih, mpaka akawa anahisi kwamba akawa anahisi hatari juu ya wanafunzi wake kwa wale mahizbi. Hatari ambayo alikuwa anaihisi kwa wanafunzi wake, anasema Sheikh Muqbil, ay yurabbi wa yuallima thumma yaghurrunahum bilmal, kwamba yeye walee wanafunzi wake na wasomeshe, kisha mahizbi wao waje kuwaghuri wao kwa mali na kuwatoa katika sunna. Wa aidan ayasa min ruju'i kathirin minhum, na yeye aje kukata tamaa kurejea kwa wengi miongoni mwao baada ya kuingizwa katika uhizbi kwa sababu ya mali walizokuwa nazo mahizbi. Hilo alikuwa akilihofia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam. Kisha akasema Sheikh Muqbil, thumma qama hafidhahu Allah bitahdhiri min alhizbiyin, kisha akasimama Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam katika kuwatahadharisha mahizbi. Kisha akaendelea kutaja wasfu wa kitabu ambacho amekiandika Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, akasema wa kitabuhu, na kitabu chake, hadha alkitab almubarak, ni hiki kitabu kilichokuwa mubarak, alladhi naqasha fihi alhizbiyin, kitabu ambacho amewanakish ndani yake, amewachallenge ndani yake mahizbi, munaqashatan tayyiba, kwa munakasha uliokuwa mzuri, kwa maana kwa challenge zilizokuwa nzuri. Wala a'lam lihadha alkitab nadhiran fi babihi, na wala mimi sifahamu kwenye kitabu hiki mfano katika mlango huu, yani katika mlango wake sifahamu kitabu kilichokuwa mfano wake katika mlango wake. Akasema fajazahu Allahu akhana Muhammadan khairan, kwamba Allah amjaze ndugu yetu Muhammad al-Imam khairi, wawafaqahu lilmazid min ad-difa'i 'an ad-din wa an ahli sunnah, na Allah ampe ziada ya tawfik katika kutetea dini ya Uislamu na kuwatetea ahli sunna. Wadafa anna wa anhu kulla su'in wa makruh, na Allah atukinge sisi na yeye pamoja na yeye kwa kila lililokuwa baya. Haya ameyataja al-Allamatu al-Wadi'i katika muqaddima wa kitab cha Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam Tanwiru adh-Dhulumat likashfi mafasid ash-shubahat wal-intikhabat. Bali pia katika yale ambayo athna alayhi al-Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i ala al-Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, ametaja pia katika kitabu chake Tuhfatul Majid. Al-Sheikh Muqbil rahimahullah لما أثنى على الشيخ محمد بن عبد الله الإمام قال انتفع به المسلمون. Alipokuwa akimsifia Sheikh Muhammad al-Imam katika kitabu chake Tuhfatul Majid, akasema wamenufaika kupitia Sheikh Muhammad al-Imam Waislam, wantafa bihi ahlu Dhamarin, na watu wa Dhamar pia wamenufaika kupitia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam wa ghayruhum, na wengineo. Akasema watalabatuhum bihamdillah qad asbahu mustafidin, na wanafunzi wao bihamdillah wamekuwa ni wenye kustafidi. Wa minhum man asbaha fi marakiz min marakiz al-ilm, na wapo miongoni mwao wamekuwa sasa wapo katika marakiz miongoni mwa marakiz za ilm, yad'u ila Allah wa yuallim, wakiwa wanalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakifundisha. Wa huwa minan nafari alladhina yad'una ila Allah ala basira, naye ni katika kikundi cha watu wachache. Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ni kikundi cha watu wachache ambao wanalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Wannasu Yuhibbuna hafidhahu Allah, yuhibbunahu hafidhahu Allah, na watu wanampenda Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam lizuhdihi wa tuqah wa wara'ih, wanampenda kwa zuhdi yake aliyokuwa nayo na ucha Mungu wake na wara yake aliyokuwa nayo. Intaha kalamuhu rahimahullah. Yameishia hapo maneno yake Sheikh Al-Allama Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa hiyo huyo ndio Sheikh Muhammad ibn Abdullah Al-Imam. Kwa hiyo aliposema bwana huyu Abdullah Humaidi hadana Allah wa iyah kuwa kwamba kuna bwana mmoja katika nchi ya Yaman ambaye anaitwa Muhammad al-Imam, ni katika mashekhe wa kule Yaman. Maneno haya ni kweli, ni maneno ya haki kwamba ni shekhe miongoni mwa mashekhe wa wenye kulingania da'wa as-salafia katika nchi ya Yaman. Anasema kisha ikatokea fitna ya Mahuthi, wanawazuoni wakatoa fatwa kuwa kile kinachoendelea kule baina ya Ahlus Sunna na Mashia kule Yaman kuwa ni jihad, kwa maana yale mapigano yaliyokuwepo baina ya Ahlus Sunna na Mashia kule Yaman kuwa ni katika jihad fi sabilillah, hadha bila shak. Akasema ikiwa imetiliwa nguvu na serikali ya Yaman na kadhalika na serikali ya mamlaka, kwamba serikali ya Yaman imetilia nguvu jambo hilo la jihad, kadhalika serikali ya mamlaka. Kisha akasema huyu bwana, yani Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam, alikuwa ni katika mashekhe wa sunna, kwa maana huko mwanzo alikuwa ni katika mashekhe wa sunna. Kwa hiyo kwa mtazamo wake Abdullah Humaid hadana Allah wa iyah kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hivi sasa si katika mashekhe wa sunna. Sasa huyu bwana yeye ndo anasema kwamba watu wamekuwa na chuki kubwa dhidi ya masalaf, yeye ana chuki dhidi ya mashaikh na ulama wa ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo anasema kwamba huyu bwana alikuwa katika mashekhe wa sunna. Ina maana hivi sasa kwa mtazamo wake Abdullah Humaidi kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam si katika mashekhe wa sunna. Sasa hizi si ndo chuki za wazi ambazo yeye anawatupia gonjwa lake watu wengine, wakati yeye mwenyewe anagonjwa kama hilo. Tena ubaya zaidi, gonjwa lake lipo kwa watu ambao waliokuwa bora, ambao ni maulama na mashaikh. Kwa hiyo anasema kwamba alikuwa ni katika mashekhe wa sunna. Kwa hiyo kwa sasa kwa mtazamo wake si katika mashekhe wa sunna. Anasema yeye akakataa ile fatwa kuwa ile ni jihad. Anasema fatwa ya wanawazuoni akaikataa. Na hii ndio nukta ya kwanza ambayo nilikuwa napenda tuinakish katika maneno ya Abdullah Humaidi hadana Allahu subhanahu wa ta'ala wa iyyah. Katika maneno yake haya Abdullah Humaidi hadana Allahu wa iyyah anataka kuwaaminisha watu kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kuwa yeye si katika maulama, kwamba yeye pengine ni yeye ni ami min awami annas, yeye ni katika watu tu wa kawaida. Kwa hiyo ndio maana anataka kwamba akubali fatwa za maulama. Yeye ameshamtoa katika kundi la maulama, kwa maana yeye ni muqallid, ni lazima kwamba yeye afate zile fatwa za maulama, wakati yeye ni alim min kibari ulama sunna fil Yaman, ni katika maulama wakubwa katika nchi ya Yaman. Kwa yeye hana wajibu wa kufata fatwa ya alim mwingine ikiwa yeye katika jambo lile ana wajhatu nadhar mwingine kinyume na yule alim ambaye ametoa fatwa. Lakini yeye kwa mtazamo wake finyu Mtazamo wake finyu, anaona kwamba Sheikh Muhammad Ibn Abdullah al-Imam kwamba anawajibika kufata fatwa ambazo zimetolewa na maulama. Pili, kwamba yeye anaona kwamba Sheikh Muhammad al-Imam hana wijhatu nadhar nyingine katika jambo ambalo maulama tayari wameshalifutu. Kwa hiyo anaona kwamba wakitoa fatwa maulama, Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam yeye hana haki ya kuwa na wijhatu nadhar mwingine. Na haya ni katika mambo ambayo wako nayo wale Saafiqatul Adan, ambao wao katika mtazamo wao wanaona kwamba Yaman hakuna maulama, na jambo hilo walikuwa wakilieneza kwa wingi sana, na walikuwa wakiwachochea shabab. Nakumbuka kipindi kile tunasoma katika Darul Hadith bil Fuyush, hayo maneno yakawa yapo kwa wingi sana kwamba Yaman hakuna maulama, maulama wako mamlaka tu peke yake. Nakumbuka alikuja akatoa muhadhara Sheikh Abdul Aziz Al-Bura'i, na akalikemea jambo hilo na akawakemea wale vijana ambao wenye kueneza maneno haya ya fitna. Kwa maneno haya yamevuka kutoka Yaman na yakaja mpaka katika miji yetu, wakiwa wanaamini kwamba kule Yaman hakuna maulama wala wao hawana haki ya kutoa fatwa yoyote ilikuwa kinyume na fatwa ambayo watakayotoa maulama wa mamlaka. Lakini jambo lingine kwamba yeye Sheikh Muhammad al-Imam ndo yupo ndani ya Yaman, na yeye ndo anajua hali halisi ya Yaman namna ilivyo, na wanasema ahlu dar adra bima fiha, na mwenye nyumba yeye ndo anajua yaliokuwemo ndani ya nyumba yake. Sasa vipi unamlazimisha kwamba yeye afate fatwa za wanawachuoni wa mamlaka, na wakati hilo jambo lenyewe la vita liko ndani ya nchi yake, na yeye ndio anajua ahwali za Yaman namna zilivyo. Lakini pia kama mtakumbuka, katika vita ile ya Yaman kulikuwa na wanajeshi wakiitwa wanajeshi watiifu wa Ali Abdullah Saleh, na hawa wanajeshi watiifu wa Ali Abdullah Saleh wengi wao walikuwa ni katika Ahli Sunna, na asili yao walikuwa ni kutoka kwenye jeshi la serikali ya Yaman, ambao wakatoka na kumuunga mkono Ali Abdullah Saleh. Na jeshi hili lilikuwa likipigana dhidi ya serikali ya Yaman, kadhalika na washirika waliokuwa wakishirikiana na serikali ya Yaman, ambao hawa ni katika Ahlu Sunna. Sasa katika hali kama hii utaona kwamba kuna kundi katika Ahlu Sunna wanapigana na ndugu zao wengine Ahlu Sunna. Sasa utasema katika jambo kama hili kwamba baadhi ya maulama hawawezi kuwa na wajhatun nadhar kinyume na wale ambao wametoa fatwa kuona kwamba kile kinachoendelea pale ni jihad, baada ya wao kwamba ndo wanafahamu kwamba baadhi ya makundi ambayo ni Ahlu Sunna wanapigana na Ahlu Sunna wenzao. Mimi sitaki kuingia sana kuhusiana na hukumu ya au kuhusiana na zile fatwa ambazo wametoa ahlul ilm, lakini nilikuwa napingana na watu ambao wanaumtoa kama Abdullah Humeidi, na nilikuwa napingana na watu ambao kama Abdullah Humeidi ambao wanamtoa Sheikh Muhammad al-Imam katika sunna kwa sababu ya kadhia hii ya jihad. Sisi tunasema kwamba yeye ni alim na ana wijhatu nadhar katika masala yote. Kwa akiona kwamba kuna fatwa ambayo maulama wengine wamefutu hivi, na yeye kwa kuwa ni alim min ulamai ahli sunna anaweza kufutu kinyume na Wale wengine ambao waliofutu, yani akafutu fatwa yake kinyume na fatwa za maulama wengine. Kisha jambo jingine kuhusiana na masala haya, masala ya jihad. Je, inaposema kwamba hii ni jihadi au sio jihadi, kwamba haya je ni katika masail fiqhiyya ijtihadiyya au si katika masail ijtihadiyya? Jambo la kwamba je hichi kinachoendelea ni jihadi au si jihadi, haya tunasema ni mas'alatun fiqhiyya ijtihadiyya, ni masala ya kifiqhi ya ijtihadi ambao maulama hao wanaweza wakatoa fatwa kulingana na wijhatun nadhar walioona wao, wakaona kwamba jambo hili ni jihad, na wengine wakatoa fatwa kinyume na vile walivyoona wengine, kwa sababu kila mmoja katika jambo ana wijhatun nadhar yake kwa namna alivyolibashiri lile jambo, na wala hilo halimfanyi mwanawachuoni kuonekana kwamba amepinda eti tu kwa sababu ametoa fatwa kinyume na wanawachuoni wengine. Na hili nitakupeni mfano, au nataka nimpe mfano Abdallah Humeidi hadana Allah wa iyah, kuhusiana na yale ambayo yaliyotokea katika nchi ya Libya. Wakati ule serikali ya mamlaka na baadhi ya nchi za Khalij zilikuwa zikimuunga mkono bwana mmoja akiitwa Khalifa Haftar, kwa sababu Khalifa Haftar alikuwa na saitara kubwa, amechukua sehemu kubwa katika sehemu ya Libya. Kwa hiyo akapata uungaji mkono na mamlaka na baadhi ya nchi za Khalij. Bali Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala akatoa fatwa kwamba watu wapigane upande wa Khalifa Haftar, na yeye Khalifa Haftar ndiyo mwenye raya ya jihad. Kwa hiyo mtazamo wa Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali katika vita ambayo ilikuwa ikiendelea kule Libya, alikuwa anaona kwamba jihadi iko upande wa Khalifa Haftar. Na upande wa pili wa vita kulikuwa kuna bwana mmoja akiitwa Siraj, ambaye yeye alipata kuungwa mkono na baadhi ya nchi za Magharibi, kadhalika na Uturuki, na wengi katika maikhwan muslimin walikuwa wakiunga mkono katika upande wa Siraj. Sasa Sheikh Ubaidi Al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi katika kadhia ile alitoa fatwa inayopingana na Sheikh Rabi. Yeye akasema kwamba watu wapigane upande wa Siraj, na Siraj, upande wa Siraj ndio upande ambako upo raya, ile raya ya jihadi iko katika upande wa Siraj. Sasa tunaona kwamba katika kadhia hii Sheikh Ubaid ametofautiana na Sheikh Rabi. Sheikh Rabi anaona jihadi iko kwa upande wa Khalifa Haftar. Yeye Sheikh Ubaidi anaona kwamba jihadi iko upande wa Siraj. Na wala hatujamsikia yoyote katika kadhia hii ya Libya pale zilipotofautiana fatwa baina ya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah na Sheikh Ubaidi al-Jabiri rahmatullahi ta'ala alayhi. Hatujamsikia Abdullah Humeidi hadana Allah wa iya wala kifaranga chochote katika vifaranga vya Saafika kulizungumza jambo hili Wala kumkosoa Sheikh Ubeidi kwamba yeye amekwenda kinyume na fatwa ya Sheikh Rabi' na amekwenda kinyume na msimamo ambao wako nao nchi za mamlaka pamoja na nchi za Khaliji. Sasa swali lipo kwa Abdullah Humeidi hadana Allah wa iyyah. Je, kwa nini katika kadhia hii hamkumkosoa Sheikh Ubeidi Al-Jabiri kwamba yeye amekwenda kinyume na fatwa ya Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali na msimamo wa mamlaka? Lakini katika kadhia hii ya Yaman mkamkosoa Sheikh Muhammad Al-Imam kwamba yeye amekwenda kinyume na fatwa za maulama na amezikataa fatwa za maulama. Ni kipimo gani ambacho umetumia wewe Abdullah Humeidi kutokumkosoa Sheikh Ubeidi katika kadhia ya Libya, lakini ukamkosoa hapo hapo ukamkosoa Sheikh Muhammad Al-Imam katika kadhia ya Yaman? Hebu tupe jawabu ambalo liko wazi katika jambo hili. Ikiwa nyinyi hamna chuki kama mnavyosema kwamba sisi hatuna chuki, bali wao wana chuki na masalafi. Wao wanasema hawana chuki, lakini ukilinganisha baina yetu sisi na wao, wepi wenye maneno mabaya? Unakuta ni wao. Maneno mangapi mangapi yaliyokuwa mabaya mlimtukana Sheikh Abu Bilal An-Nu'man. Maneno mabaya mangapi mmemtukana al-akh Abu Muawiya, mpaka kufika Sheikh wenu Abul Fadli anamwambia huyu uongo karisi kwa mama yake. Sasa nani ana chuki? Nani ana chuki na masalafi baina yetu sisi na nyinyi? Anasema kwamba sisi tuna chuki na wao, tuwachukie nyinyi kwa lipi? Lipi litakalotufanya sisi tuwachukie nyinyi? Sisi hatuoni nyinyi isipokuwa ni watu wa shar, kama alivyosema Sheikh Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali kwamba saafika na hao mikia yao yote ni katika watu wa shar. Na tunaona sisi katika magomvi yenu mnavyogombana kwenye kadhia mbalimbali, kadhia za Morogoro, sijui kadhia za Kigamboni na kadhia nyingine mbalimbali. Wewe ukisikia leo kuna daura, basi huko kuna watu wanakwenda kukatwa na matusi ambayo mnatukanana na kujibizana baina yenu. Sisi walillahi alhamdu, Allah kwa hikma yake kutuweka mbali na nyinyi, wallahi tumekuwa tunashukuru sana, kwa sababu hili vurugu la da'wa yenu sisi hatuwezi kabisa. Leo watu duniani wanaanzisha lajnatu daima lilbuhuthi alilmiya walifta. Nyinyi mnaanzisha allajnatu daima lisulhi baina ad-du'at, kwamba kila siku mpo katika magomvi na kusuluhisha baina ya watu. Sasa sisi tuwe na chuki na nyinyi kwa lipi? Kwa sisi likuwa nakusudia kumalizia katika nukta hii, na katika liqaa ijayo biidhnillahi taala tutaingia katika nukta ya pili kuhusiana na wathiqa na uongo aliosema Abdullah Humeid hadana Allah wa iyah, akimzulia Sheikh Muhammad Ibn Abdullah al-Imam na kuhusiana na wathiqa. Tutakuja kuyaona katika majibu yetu katika maneno yake kuhusiana na Sheikh Muhammad al-Imam na kuhusiana na wathiqa katika jilsa itakayofuata. Wafaqa Allahu al-jami'a lima yuhibbu wa yarda. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum.